Tishio kwa viongozi wa dini. Kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamehusisha barua hii na mpango wa kufunga huduma za kidini za wale watakaobainika hawapo kwa upande wa Rais Samia. Hata ujumbe uliosambazwa mitandaoni nasema wazi, yaani ni hivi: Mchengerwa anataka listi ya majina ya wachungaji ambao hawapo upande wa Samia na listi itaenda Ikulu kwa ajili ya kudeal nao kila mmoja, ikiwemo kufunga huduma zao. Kauli hii imeongeza hofu kuwa viongozi wa dini wanaweza kushughulikiwa kwa misingi ya msimamo wao wa kisiasa badala ya uhalisia wa huduma zao kwa jamii. Athari kwa demokrasia na uhuru wa kidini. Wengi wanahoji kuwa kama barua hii ni ya kweli, basi ni hatua ya hatari sana kwa misingi ya kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda uhuru wa kuabudu na uhuru wa kujieleza, lakini barua hii inaonekana kuashiria kinyume chake. Kama ilivyoandikwa, kwa barua hii mnapaswa kuwasilisha majina ya viongozi wa dini wasiomuunga mkono Mheshimiwa Rais na anwani zao na idadi ya washirika wao. Maneno haya pekee yamezua mjadala mkubwa, kwani yanaashiria kwamba serikali inataka orodha kamili ya viongozi wa dini kwa msingi wa msimamo wao wa kisiasa, jambo ambalo halijawahi kutokea hadharani. Maandamano ya 29 Oktoba. Barua hii pia imehusishwa moja kwa moja na maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Serikali inadaiwa kuona kuwa maandamano hayo yamepangwa na baadhi ya viongozi wa dini na hivyo kuamua kuwatambua na kuwazuia. Lakini upande mwingine, raia na wanaharakati wanasema maandamano ya amani ni haki ya kikatiba na kuzuia viongozi wa dini kwa misingi ya imani zao ni sawa na kuvunja misingi ya kidemokrasia. Maswali mazito. Moja. Je, barua hii ni halisi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI au ni propaganda iliyotengenezwa makusudi kuibua taharuki? Mbili. Kama ni halisi, je, serikali imeamua kweli kuingia kwenye mambo ya imani na kuwagawa viongozi wa dini kwa msingi wa kisiasa? Tatu. Hali hii itapelekea wapi taifa letu kama viongozi wa dini nao wakiingizwa kwenye orodha ya wapinzani wa kisiasa? Kwa sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka TAMISEMI au Ikulu kuhusu uhalisia wa barua hii. Lakini ukweli mmoja uko dhahiri: imesababisha taharuki kubwa, imeibua hofu kwa wananchi na imezua mjadala mzito kuhusu hatima ya uhuru wa kidini na haki za kikatiba nchini. Kama barua hii ni ya kweli, basi ni kielezo cha uonevu unaovuka mipaka. Na kama ni ya ulongo, basi ni propaganda hatari yenye lengo la kugawa wananchi na kuleta mfarakano mkubwa wa kisiasa.